Mbunge wa Kaloleni Paul Katana sasa ameitaka serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake nchini kuingilia kati mgogoro unaoshuhudiwa nchini na kuweka uwiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga. Wakati huo huo, mbunge huyo pia amekashfu uvamizi uliofanyika katika mtaa wa Kibra na pia shamba la Rais Uhuru Kenyatta, akitaka wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Tunawahitaji walete uwiano kati hawa makundi mawili, watengeneze tunasema mazingira halisi ya rais na kinara wa ODM ambaye ni kinara wangu Raila Amolo Odinga, waketi wazungumze, wajadiliane masuala ambayo yanakumba nchi hii, si masuala ya handshake, masuala ya usalama, masuala ya uchumi kwenda chini, masuala ya ajira na ile vile tume ya uchaguzi itafanya nini, itabuniwa. Hayo ndo tuangalie misingi itakuwa namna gani, si masuala ya handshake. Kwa hivyo hizi balozi zina jukumu kubwa sana, lakini si kila siku watuambie mambo ya ushoga na usagaji. Hiyo ndo kwao ndo jambo ambalo lina maana sana. Wakati Kenya inachomeka, wao wanasema watu wao wasije, lakini kama kuna amani wanatuambia tufanye mambo ya ushoga na usagaji. Na waomba wale ndugu zangu, haswa viongozi wa kitaifa, tuhakikishe kama tuna maongezi yetu, tunaongea na wananchi, tuambie mambo ambayo ni ya kuleta amani na si kuwachochea. Na hutaweza kuwa wewe hati usemekane wewe ni shujaa kwa sababu umesema jamii hii iende ikavamia shamba la mtu fulani ama jamii hii ikafanya. Huu ni uchochezi na lazima ukome mara moja.